Muhammad Bahero TV, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Na mnadanganyana nyie. Inshallah riziki hutoka kwa Mungu, ukipata leo ukakosa, basi ndio hivyo umepangiwa riziki. Acheni kujipiga kamba. Riziki haipangwi na Mungu. Mungu anapanga uhai, riziki inapangwa na mahesabu.
Allah tabaraka wa taala amesema katika Quran, fabtaghu inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru lah, tafuteni kwa Allah riziki zenu na mumwabudu na mumshukuru yeye. Hakuna ambaye kwamba anaturuzuku isipokuwa ni Allah, na hakuna yoyote aliyeingia duniani isipokuwa ashapangiwa riziki yake ni kiasi gani, na siku ile atakapokamilisha riziki yake atakuwa ni mwenye kuondoka duniani. Leo kitu kikubwa ambacho kwamba kimepelekea watu kupigana, watu kuuana, watu kufanya yote maovu, chanzo kikubwa ni mtu kudai kwamba tunatafuta riziki. Na kibaya zaidi ni pale Allah tabaraka wa taala anapomjalia mja kupata riziki yake ni kwa njia ya kumaasi Mola wake. Kuna watu leo wanajiuza wao ili wapate riziki. Kuna watu leo wanafanya mambo maovu hadharani bila kujificha, na mtu kimkataza kwambia, wewe utanilipia renti ya nyumba mimi, wewe utanilisha, sili kwako, sinywi kwako, sivai kwako, kwa hiyo niache nilivyo mimi mwenyewe natafuta riziki na Mungu mwenyewe yuwajua. Allah hajamwekea mja njia pekee ya kuipata riziki yake ni pale atakapomwasi Mola wake. La, hiyo ulichagua wewe mwenyewe. Na bali ashasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man taraka shay'an lillahi awadahu Allah, mtu atakayeacha jambo kwa ajili ya Allah, Allah atampatia maradufu. Sisi tunayakini na tunakubali kabisa kwamba Allah ameshatupangia riziki yetu, lakini kitu tusichokijua, hatujui ni kiasi gani cha riziki tuliopangiwa, na hatufahamu ni sehemu gani riziki yetu iko. Allah tabaraka wa taala katika Qur'an anasema, nahnu qasamna bainahum maishatahum, sisi tumeigawanya baina yao maisha yao. Na hii qasamna ni fi'lu madhi past tense, tayari ishagawanywa, bimaana haugawiwi ukiingia duniani, ushagawiwa. Riziki ya mja ashagawiwa na kadari yake ishapangwa kabla binadamu kuumbwa kwa miaka 50,000, 50,000 years kabla binadamu hajaumbwa, tayari kadari yake yote ishapangwa. Kwa hiyo Abdullah ibn Mas'ud amesema, la yadriku bati'un bihadhihi wala harisun ma lam yuqdar lah, anaifanya mambo yake taratibu hapati kidogo kwa kiasi cha utaratibu wake, wala mwenye bidii kubwa na pupa nyingi hapati zaidi ya kile alichokadiriwa na Mola wake. Kwa hiyo hii riziki iko na maajabu sana. Anaenda mbio kuitafuta huenda akaikosa, na aliyebakia nyumbani huenda akaipata. Haimaanishi mtu kusoma sana ndo atapata riziki nyingi, kama vile haimaanishi mtu kuwa mjinga sana ndo atalala na njaa. Ndo ukaona leo wale ambao kwamba ni wasomi mara nyingine za kuwa riziki zao wanazipata kupitia wasiokuwa wasomi, na hao ndo wakawa ni mabosi zao. Kwa hiyo ni sisi tujue ya kuwa mwenye kuturuzuku sote ni Allah tabaraka wa taala, na tutafute riziki kwake yeye, wala tusimtegemee mwingine yoyote. Riziki yako itakukujia kama kifo chako kinavyokujia, Na hakuna mtu anaweza kuikimbia riziki yake kama vile hakuna mtu anaweza kuikimbia kifo chake. Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala anatoa mashairi yake mazuri, anasema wallahi wallahi aymanun mukarraratun thalathatun min yaminin ba'da thaniha law anna fi sakhratin samman mulamlamatin fi al-bahri rasiyatin mulsi nawahiha rizqan li'abdin barahu Allahu lamfalaqat hatta tuadda ilayhi kullu ma fiha an-nafsu tajza'u an takuna faqiratan wal-faqru khayrun min ghinan yutghiha faghina an-nufusi hiya al-afafu fa in abat fajami'u ma fi al-ardi la yakfiha. Anaapa Mungu tena yosema viapo vitatu na hapa, lau riziki ya mja itakuwa ndani ya bahari, ndani ya ngome, ndani ya jiwe, zile mwamba ambao kwamba ziko ndani ya bahari, lazima itapasuka ile riziki itoke, uipate wewe mja uliopangiwa hiyo riziki. Lakini tu nafsi imekuwa ni yenye kubabaika, inababaika, hataki kuwa fakiri. Wallahi Allah katika Qur'an sehemu zaidi ya 10 ametuahidi akasema mimi nitawaruzuku, lakini tumekosa kuiamini ahadi ya Allah. Lakini sehemu moja tu shetani ametuahidi tutapata ufakiri, tukaamini ya shetani. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha. Angalieni Allah tabaraka wa taala kwa hikma yake hakusema shetani yuamrisha machafu, amesema kwanza shetani yuahidi ufakiri kisha yuamrisha machafu. Bimaana kwa akili ya mtu akikubali huu ufakiri ndio inakuwa wepesi kukubali kufanya machafu. Ndio ukaona leo hata wale wanaofanya uchafu wote kwanza akilini mwao waliamini kwamba sisi ni mafakiri, kisha ndo baadaye wakaamua wafanya uchafu ili wapate riziki. Ndo wakasema ghaniyun man qana wa faqirun man tama wa masari'u rijali tahta buruki tama. Tajiri ni yule aliyekinai na fakiri ni yule mwenye tamaa, na siku zote watu wanaangamizwa na tamaa zao. Leo ukiona mtu ametapeliwa rahisi, basi fahamu kilichompelekea atapeliwe ni tamaa. Alipoambiwa wewe umeshinda shilingi 100,000, tumana 5,000 ili upawe zawadi ya 100,000, tamaa nyingi ilipelekea akili yake kafungika. Mwambie huyo alikwambia ushinda 100,000, kata 5,000 hapo hapo, zitakazobaki nirudishie. Lakini sasa tamaa inakupelekea unasahau kwamba ni hivi. Au mtu anakuambia nipatie 100,000 mimi nitakutengezea 1,000,000. Ikiwa yeye anaona namna ya kupata 1,000,000 kukupatia wewe, yuko na haja gani na 100,000 yako? Lakini wewe ujisahau, mwambie shika 100,000 nitengezee 1,000,000. Watengezewa hapo aona 1,000,000, baada ya nusu saa aona makaratasi, si 1,000,000 tena. Sasa subhana malik al-Quddus, ni sisi tunatakiwa tuamini Allah ndo mwenye kuruzuku peke yake. Ibn Sammak ni mmoja katika wasomi wachaji Mungu. Siku moja ameketi atakula chakula, imewekwa chakula kimewekwa. Paka amekuja ghafla akachukua kile kitoweo kilikuwa kiko pale. Na siku zote wallahi paka hana akili. Lakini tofautisheni, paka akichukua kitu bila ruhusa huwa yuala mbali. Lakini kitu utakachompatia kwa ridhaa yako atakula mbele yako. Sijui ni kweli si kweli, mshachunguza. Wewe ukichukua ile nyama ukampatia shika, hatachukua ende mbali, atakula hapo hapo alipomwekea. Lakini usimpe aje achukue mwenyewe, hawezi kula mbele yako, ataenda ajifiche kule. Sababu jua hii haina ruhusa hii. Basi paka akachukua nyama ile akakimbia. Ibn Sammak akasema acha nimfuate huyu paka, amechukua hii nyama yuenda nao wapi? Ameenda paka mahali kuna jiwe kubwa hivi, akaiweka ile paka ile nyama juu, kisha baadaye yule paka akaketi kando. Mara antokezea nyoka katika lile ile jiwe, antokezea nyoka nkuja juu kuchukua ile nyama kuila. Na nyoka yule ni kipofu, haoni. Antoka amekuja kuila ile nyama. Subhanallah. Tangu lini paka na nyoka wakawa marafiki? Tangu lini?
Yule ambaye kwamba amemruzukia huyu uhai, bila shaka hajasahau kumruzukia yeye riziki. Ni mzazi yupi ambao kwamba yaridhika mtoto wake alale na njaa? Kunao? Ikiwa mzazi aliyokuzaa yuenda mbio usilale na njaa, kweli aliyekuumba atakusahau akulaze na njaa bila kukuwekea riziki? Haiwezekani. Mola wetu anatuhurumia sisi kushinda wazazi wetu wanavyotuhurumia. Ikiwa aliyekuzaa na kuhurumia, basi fahamu aliyekuumba na kuhurumia zaidi. Na yule aliyekuzaa huruma aliyopata hadi ya kuhurumia, jiuliza ameitoa wapi? Kwa yule aliyoitoa ndio utapata huruma zaidi ya huruma ya mzazi wako. Kwa hiyo ni sisi tuwe na yakini na tujue ya kuwa kama vile Allah amemruzukia ndege. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasa taruhu bitana. Ndege asiyokuwa na akili yotoka akiwa na njaa, hajui yuenda wapi, lakini yarudi akiwa ameshiba. Angalieni Allah kwa masaili ya riziki amesema famshu fi manakibiha, si ndio? Famshu fi manakibiha, tembeeni katika ardhi hii. Subhanallah, wenye hekima wamesema ala qadri alhadaf yakunu aljuhud, ala qadri alhadaf yakunu aljuhud, kulingana na kiasi cha malengo ukubwa wake ndio inakuwa bidii. Ukiwa na malengo makubwa unakuwa na bidii kubwa, si ndio? Malengo ya riziki ni madogo, ndo Allah akasema famshu, tembeeni. Hakusema kimbieni, tembeeni. Alafu kitu cha pili, Allah ametumia neno tembeeni kwa sababu siku zote ukitafuta kitu utakimbia ama utatembea? Ha? Ikiwa unatafuta kitu unatembea au kimbii, kwa sababu hujui kiko wapi. Sasa inabidi uende taratibu utafute. Riziki yetu ndio Mungu ameshatukadiria, lakini hatujui iko wapi. Mungu ameshatukadiria, lakini hatujui ni riziki gani na gani na gani. Mungu ashatukadiria, lakini hatujui ni kiasi gani. Sasa sisi twaenda mbio, lakini mwisho wa kuisha tulichokipata tunaridhika na tunashukuru na tunakinai, na muhimu kiwe cha halali, si ndio? Lakini subhanallah, sisi twajua ni namna gani tutapata radhi za Allah, hatutafuti, tunajua ni namna gani, si ndio? Kwa upande wa kutafuta radhi za Allah akasema fafiru ila Allah. Katika kutafuta riziki na kutafuta radhi za Allah ni ipi lengo kubwa zaidi? Kwa upande wa Allah ndo akasema fafiru, hakusema famshu. Na katika kutekeleza ibada na kutafuta riziki ni ipi bora zaidi? Kutekeleza ibada, si ndio? Lakini kwa kutekeleza ibada akasema fasau ila dhikrillah, hakusema famshu ila dhikrillah, amesema fasau ila dhikrillah. Kwa hiyo hii ndio ikujulisha ala qadri alhadaf yakunu aljuhd, kulingana na kiasi cha malengo uzito wake ndo juhudi inazidi kuwa kubwa zaidi. Sasa tuishi, ukiishi siku zote ukiamini kwamba ulichopangiwa ndio utapata, wallahi amini kwamba furaha ya mtu haipunguzi furaha yako, na riziki ya mtu kuwa nyingi haifanyi riziki yako kuwa kidogo, na kufanikiwa kwa mtu haiwi ni sababu ya wewe kufeli. Tuelewe kila mmoja yuwapata kwa wakati wake, hata yablugha alkitabu ajala. Ikiwa leo amepata yeye, usiumie moyo ukadhema mbona amepata mimi sijapata. Na Allah hajashindwa kutupa sote sawa, lakini tungepewa sote sawa hatungeona utamu wa kupata. Ingekuwa siku zote hatupatwi na njaa, tungeona utamu wa chakula kweli? Ingekuwa siku zote hatupatwi na maradhi, tungeona thamani ya uzima kweli? Hakuna aliona. Sasa Allah amewapatia wengine kuwanyima wengine. Hii ni mtihani, waliopewa watashukuru, walionyimwa watasubiri, ni mtihani. Walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ardi walakin yunazzilu biqadarin ma yasha. Lau Allah angeitandaza riziki kwa waja wake, kila mmoja akawa tajiri, labaghaw fil ardi, watu wangefanya ufisadi na wakadhulumiana tu katika ardhi. Lakini yuyateremsha kwa kiasi kinachotakiwa kwa hikma yake na uadilifu wake. Namalizia na hizi visa mbili. Imam Malik rahimahullah ta'ala na Imam Shafi rahimahullah ta'ala walikuwa wakijadiliana.
Je, riziki unaipata kwa kuitafuta ama unaipata hata kama huitafuti? Imam Shafi asema riziki unaipata kwa kuitafuta, lazima uitafute ndio ipate. Imam Malik akasema la, bila kuitafuta unaweza pata, maadamu umeandikiwa lazima utapata. Sasa siku miongoni mwa siku Imam Shafi ametoka yuenda ruti zake, akapata tende, walillahi alhamdu wal minna. Akaja kwa Imam Malik, akamwambia Imam Malik, si nimekuambia mpaka utafute ndio upate? Waona sasa nimepata. Karibu tule. Akamwambia na mimi nilikuambia bila kutafuta utapata. Mimi sikutoka, lakini umeniletea mwenyewe hapa. Hii haimaanishi kwamba uketi nyumbani usitafute. Inamaanisha kadri yakini yako kwa Mola wako inakuwa madhubuti na nzito, bila shaka huwezi kufeli. Fanya bidii na kuwa na yakini, falharaka baraka, jitume, kuwa na yakini, fanya kile cha halal, fanya kulingana na kiasi ya uwezo wako. Mwisho wa kuisha kile ulichopata ridhika, na pale ulipokosa jua kesho haitakuwa kama leo, na leo haiko kama jana. Hivyo ndio ufahamu tu. Mmoja katika maulama Ka'b al-Ahbari, ikiwa sijakosea nimesahau jina, ilikuwa ni mtu wa kufanya biashara. Si Ka'b al-Ahbari, ni jina lingine nimesahau. Katika tabi'in ilikuwa afanya biashara yeye. Siku hiyo ametoka yuaenda msafara wake wa biashara, afika njiani yakutana na ndege. Ndege ambayo kwamba ameketi mahali miguu yake kama imevunjika, hawezi tembea. Akasema subhanallah, binadamu ambao kwamba hawezi jituma yaweza mwambia mwenzake nina njaa nipe. Sasa huyu ndege hapa atasaidiwa na nani? Akabakia akimwangalia yule ndege na akijiuliza, mimi nitamwangalia huyu ndege mpaka nione ni nani atakayemlisha huyu ndege. Imeketi, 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 baada ya muda amekuja ndege mwingine kumletea chakula huyo ndege, akala. Kisha baadaye akasema subhanallah, mimi najisumbua nini? Natoka nafanya mabiashara, natafuta riziki. Yule ambaye kwamba amemletea huyu ndege riziki ataniletea pia mimi, kwa sababu mimi ni bora kushinda ndege, si ndio? Sasa wakati ule kuna maulama kadhaa, mwingine akasikia hii habari akamfuata huyo msoma, akamwambia vipi shekhe, wewe ulikuwa ufanya biashara vizuri, mbona umeacha kwenda ukarudi? Akamueleza kile kisa, nimeona hivi nikaona hivi. Kwa hiyo ikiwa Allah anaweza mrizukia ndege, mimi pia ngiketi weza niletea riziki, si ndio? Huyo alim akamwambia, limadha ikhtarta an takuna at-ta'ira adh-dha'if wa lam takhtar an takuna man yut'imuhu? Kwa nini wewe umechagua kuwa ndege dhaifu aliyovunjika mguu, haujachagua kuwa ndege yule mwingine anayemlisha dhaifu? Kwa hiyo chagua kuwa huyu wa pili, fanya kazi uwalishe wale ambao kwamba ni mafakiri, maskini, mayatima na wajane. Usichague kuwa ndege dhaifu. Kwa hiyo wallahi riziki ni kitu wallahi na muujiza. Allah anakulaza tajiri wa kuamsha maskini, Allah akulaza maskini wa kuamsha tajiri. Kinachotakiwa ni wewe ukinai, ukiishi kwa maisha ya kuridhika, kutosheka, kukinai na kuamini ya kuwa kila mmoja ana muda wake wa kupata. Utaishi kwa raha, hautaudhika mwenzako akipata kingi, wala utafurahika mwenzako akikosa. Mwisho unachompendea mwenzako na unachotaka mwenzako apate, pia wewe utapata. Ikiwa unataka mwenzako akose, basi fahamu wewe utakosa zaidi ya yeye. Ikiwa unataka mwenzako afanye baya, fahamu wewe utapata zaidi ya yeye. Sisi tuamini Allah alituleta duniani, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Allah ametawala haya yote. Alayka bitaqwa Allahi in kunta ghafila yatika bil arzaqi min haythu la tadri fakayfa takhafu al-faqra wallahu raziqa faqad razaqa at-tayra wal-huta fil bahri waman dhanna anna ar-rizqa ya'ti biquwwatin ma akala al-usfuru shay'an ma'a an-nasri. Kinachotakiwa tu tumuogope Allah tabaraka wa taala. Utaletewa riziki kwa kila njia. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Subhanallah, wallahi kuna mmoja katika maulama soma hii aya akatoa maneno mazito sana, Akasema yoyote anayemcha Allah, Allah yamfanyia mepesi mambo yake, kisha yamruzukia kwa njia asiyotarajia, yamruzukia kwa njia asiyotarajia. Huyo alim akasema subhanallah, anayemcha Allah anaruzukiwa kwa njia asiyotarajia, na sisi hatumuogopi Allah na bado Allah anaturuzuku. Je, tungekuwa tunamuogopa Allah vipi angeturuzuku? Sisi hatumuogopi Allah, lakini kila siku Allah yakuruzuku, si ndio? Na tungemwogopa Allah, hiyo wayarzuku min haythu la yahtasib ingekuwaje? Na tusiogope ufakiri, Allah ndo mwenye kuruzuku. Ikiwa leo ukiambiwa governor, rais atakupa, hauna wasiwasi na ufakiri wako kwa sababu utapewa na rais, si ndio? Je, pale unapojua Allah ndio yokupa, kwa nini unakuwa na wasiwasi na ufakiri wako mpaka unaingia sasa kufanya maovu? La, Allah ndo amemruzukia ndege, Allah ndo aruzukia wanyama, Allah ndo aruzukia viumbe wote. Atawakumbuka hao kweli? Atusahau sisi? Haiwezekani. Inshallah hapa nitakomea. Qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma thabbitna bil qawli thabit fil hayati dunya fil akhirah. Allahumma khtim bis salihati a'malana. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا أن نعمل صالحا ترضاه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين وأصلح لنا في ذرياتنا إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. اللهم اغفر لنا جدنا وهزلنا وخطأنا وعمدنا وكل ذلك عندنا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Kuna hazina bora kama elimu, na mwerevu ni yule ambaye leo yake ni bora kuliko jana yake. Chota elimu utakavyo kupitia mawaidha mbalimbali ya Sheikh Muhammad Bahero. Tembelea chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Sheikh Muhammad Bahero ili uwaidhike na kufaidika. Hivyo usisahau kusubscribe. Pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.